Heri ya sikukuu ya Noeli mtazamaji, na bila shaka hujambo popote pale ulipo na karibu katika Tumaini Habari. Na tulionayo hii leo hapa Tumaini Habari kwa muhtasari ni pamoja na waamini waaswa kusherehekea Noeli kiroho zaidi. Ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba suluhisho upatikanaji wa samaki. Baba Mtakatifu Francisco amuomba mfalme wa amani kumaliza vita. Na mtazamaji, karibu. Mimi ni Anet Nyoni. Waamini wameanza kusherehekea sikukuu ya Noeli kiroho zaidi, kwani mtoto Yesu aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na paroko wa parokia Mtakatifu Nicholas Kunduchi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Faustino Maganga katika adhimisho la misa takatifu ya Noeli, ambapo akawakumbusha waamini kusherehekea Krismasi kwa namna ya rohoni.
Lakini sisi tunatakiwa kwenda kindani zaidi, kiroho zaidi. Krismasi ya mwaka huu inanibadilishaje mimi? Tumesema huyu anayekuja ni mfalme wa amani. Kweli amani ipo ndani ya moyo wangu? Kweli amani ipo ndani ya familia yangu? Kweli amani ipo ndani ya jumuiya yangu na kanisa kwa ujumla?
Akizungumza mara baada ya adhimisho la misa takatifu, Sister Angel Lucy wa shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika amesema kuwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo inapaswa kusherehekewa na familia.
Furaha hii ya kuzaliwa mtoto Yesu iwe ndani yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, masista tufurahi, mapadi, maaskofu na kila mmoja wetu kwa namna yake aweze kumkaribisha mtoto Yesu.
Nao baadhi ya waamini walioshiriki misa hiyo ya Noeli wakizungumza na Tumaini Habari wakaeleza namna wanavyosherehekea sikukuu ya Noeli.
Hivyo waka tunaposema nguzo imara katika hekalu la Bwana, tunaamini vile vile itaendelea kuwa nguzo kwa kupitia Kristo Yesu aliyezaliwa leo katika familia zetu, katika majumba yetu, katika makanisa yetu na kila popote pale tuingiapo na tutokapo.
Katika sherehe ya leo ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, nilikuwa nawaomba wanakwaya wenzangu na watu wote waumini, taifa la Mungu, tuzaliwe na Bwana Yesu kutoka ndani ya mioyo yetu. Tuzaliwe naye kwa pamoja, tuondoe makando kando, tukamtumikie Mungu.
Matayo Kijazi, Tumaini Habari.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco akitoa baraka ya sikukuu ya Noeli ametoa mwito kwa viongozi duniani kusikiliza kilio cha mfalme wa amani na kukomesha mara moja vita nchini Ukraine na kwingineko duniani.
Akizungumza katika Basilia ya Mtakatifu Petro, Baba Mtakatifu ametoa baraka kwa ajili ya ulimwengu na kuomba Mungu afungue akili za wale walio na mamlaka kunyamazisha gurumo za silaha. Aidha, Baba Mtakatifu amesema kama sikukuu ya Noeli inasherekewa, basi dunia iangalie Bethlehem na kutafakari uso wa mtoto ambaye amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu. Na katika sura hiyo ndogo na isiyo ya hatia ione nyuso za wale watoto duniani kote ambao kila mwaka duniani wanatamani amani. Baba Mtakatifu amesema anatamani kuona nyuso za ndugu na dada wa Ukraine ambao wanafurahia Krismasi hii katika giza na baridi, mbali na nyumba zao kutokana na uharibifu uliosababishwa miezi 10 ya vita. Katika hotuba ya Krismasi ya mwaka huu Urbi et Orbi, Papa aliagiza mizozo mahususi duniani kote kuanzia Ukraine, ikibainisha kwamba vita hivyo vina madhara makubwa. Vimeweka watu wote katika hatari ya njaa, hasa nchini Afghanistan na katika nchi mbalimbali. Pia aliitaja Syria ambapo amesema kwamba mzozo umerudi nyuma lakini haujaisha. Alitoa wito ukomeshwe umwagaji wa damu huko Yemen, Myanmar, Iran na Akasal ili nuru ya Kristo iangaze. Eneo la Sahel la Afrika ambako kuishi pamoja kwa amani kati ya watu na mapokeo kuna vurugwa na migogoro na vitendo vya kikatili.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linachunguza kifo cha mkazi wa mtaa wa Zenze kata ya Kiseke manispaa ya Ilemela, Swabidu Abbas aliyefariki dunia kwa kujinyonga muda mfupi baada ya kufunga ndoa, huku akiacha ujumbe wa maandishi ambao pia unafanyiwa uchunguzi. Taarifa ya mwandishi wetu Mabere Makubi inatuhabarisha zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema Marehemu mwenye umri wa miaka 50 alijinyonga hadi kufa kwa kutumia kipande cha mtandio sebleni kwake kwa kujining'iniza kwenye kenchi la paa ya nyumba yake.
Alikuwa akiishi na mke wake ambaye anaitwa Eliet Rwegoshora, jina maarufu Migeyo, ambaye ana umri wa miaka 40, mkazi wa Kiseke. Hao walikuwa wametoka kufunga ndoa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 1 katika msikiti wa Swadikul Amin huko Kiseke, na baadaye walitarajiwa kwenda kufanya hafla fupi, yani sherehe katika ukumbi wa Mtena B Buzuruga. Lakini hata hivyo mpaka majira ya saa 4 za usiku mwanamume huyo sasa, bwana harusi huyo, hakuweza kuonekana kutokea ukumbini, hakuja ukumbini. Ndipo ikabidi sasa wale walikuwa wakisubiri harusi sasa ile hafla waanze kumtafuta alipo. Ilipofika saa 5:45 usiku zilipokelewa taarifa kwamba Swadiku Abbas amekutwa amejinyonga ndani kwake, hali iliyosababisha sintofahamu kubwa, watu wakachanganyikiwa na taarifa zikafikishwa katika kituo cha polisi. Polisi walifika nyumbani hapo na kufanya uchunguzi wa kina, na katika ufuatiliaji wetu pale kwenye ile eneo la tukio tuliweza kupata kipande cha karatasi chenye ujumbe ambao unasadikiwa uliandikwa na marehemu, ulioonyesha kwamba marehemu alikuwa amefanya maamuzi hayo ya kujinyonga. Ujumbe huo kwa sababu za kiuchunguzi na za kimaadili ninaomba nisiusome. Sasa mwili huo umeweza kufanyiwa uchunguzi na wameweza kukabidhiwa ndugu zake kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Na jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kwa kuwahoji watu mbalimbali, kwa sababu sio tukio la kawaida. Mtu amefunga ndoa muda mfupi tu, alafu jioni yake saa usiku anakutwa akiwa amejinyonga. Kwa hiyo tunachunguza na tunafuatilia pia na hayo maandishi yaliyokutwa ambayo tunadhani inasadikika yameandikwa na marehemu, na yenyewe tunafanyia uchunguzi ili kujiridhisha kama ni marehemu mwenyewe kupitia taratibu zetu za kiuchunguzi.
Kando na tukio hilo, Kamanda Mtafungwa amesema polisi wanamshikilia mwanamke mmoja Martha Paulo, mkazi wa mtaa wa Nyangurunguru, kata ya Mahina, wilayani Nyamagana, kwa tuhuma za wizi wa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 7 baada ya kumkamata akiwa amejificha mkoani Geita.
Mama wa mtoto huyu aitwaye Salma Athman, huyu ana umri wa miaka 34, mkulima na mkazi wa Mahina, alimwachia mkamwana wake aliyekuwa anaishi naye nyumbani kwake, akamwachia huyo mtoto anaitwa, amwangalizie mtoto anayeitwa Martha Paulo. Salma ambaye ni mama wa mtoto aliporudi akumkuta huyo mtoto wake hapo nyumbani. Mtoto huyo ana umri wa miezi 7. Mara ya kwanza hakupata wasiwasi kwa kuwa alijua mtoto yuko katika mikono salama ya huyo mkamwana wake ambaye anaitwa Martha. Lakini muda ulivyozidi kwenda bila kumuona mwanae, na alipojaribu kumtafuta Martha hakuweza kumpata, ndipo akaamua kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Katika msako uliofanyika tarehe 22 mwezi huu huko katika mkoa wa Geita, askari polisi walifanikiwa kumkamata mtu aitwaye Martha Paulo miaka 25. Huyu ni mkulima na mkazi wa Nyanguruguru. Mama huyu alikuwa na mtoto aliyetambuliwa kuwa ndiye aliyeibiwa na alikuwa amejificha nyumbani kwa wifi yake. Sasa huyo mama ambaye wifi yake anaitwa Felista Masala alikuwa pamoja na mama mkwe wake, na alikuwa kumbe amewaadaa kwamba alikuwa amewapelekea mtoto aliyemzaa, na siku za nyuma alikuwa akiwaambia kwamba yeye alikuwa ana ujauzito.
Kamanda Mtafungwa amesema jeshi la polisi baada ya kufanya mahojiano ya kina na mtuhumiwa Martha Paulo, amesema aliamua kumuiba mtoto huyo ili kumuonyesha mume na wakwe zake kuwa amepata mtoto kutokana na kuwa na hamu ya kuwa na mtoto siku nyingi, kwani kwa muda mrefu amekuwa akishika mimba zikitoka. Mtoto huyo alipelekwa hospitali kwa ajili ya vipimo vya daktari Na baada ya vipimo amekabidhiwa kwa mama yake mzazi aitwaye Salma Athmani, mkazi wa Mahina.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kwa Mabere Makubi, napata fursa kwenda kupata mapumziko mafupi. Nikirejea tunaendelea na Tumaini Habari kwa taarifa nyinginezo.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani. Huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Tumaini TV, na tunasonga mbele na Tumaini Habari. Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Mara imefanikiwa kukamata gari aina ya Tata lenye namba za usajili T667 DNX likiwa na lita 2200 za mafuta ya petroli na diesel zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6,600,000. Tupate taarifa zaidi.
Meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara, Adam Mtonga, amesema gari hilo lilikamatwa katika kizuizi cha Kirumi likiwa na shehena ya mafuta petroli katika madumu likielekea Shirati wilayani Rorya.
Tukiwa na vyombo vya ulinzi na usalama tulikamata gari namba T967 DNX aina ya Tata. Gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Samuel Johannes akisaidiwa na Idi Ramadhani. Kiujumla gari hii ilikuwa imebeba dumu 100 za petroli zenye lita 20 kila dumu, jumla ni lita 2000. Pia ilikuwa ina dumu 10 za dizeli zenye lita 20 20 kila dumu. Jumla ya lita zote ni 2200 zenye thamani ya shilingi milioni 6,685,200.
Katika hatua nyingine, mamlaka hiyo imeomba radhi kuhusu taarifa zilizosambaa kuhusiana na shehena hiyo ya mafuta kudaiwa kuwa mali ya mbunge wa jimbo la Musoma mjini.
Nafasi hii kumwomba radhi Vedastus Matayo Manyinyi na familia yake kwa usumbufu walioupata. Baada ya uchunguzi wa kina ndio tulibaini kwamba kweli sio mali yake hiyo. Kwa hiyo tuna apologize kwa usumbufu wote aliopata ndugu Matayo na familia yake. Hiyo ndio taarifa fupi. Hata sisi limetuumiza kichwa, kwa nini wamtaje huyu? Na wana akili timamu hao, wana akili timamu. Sasa ndio kama nilivyosema, unajua mara nyingine huwa mtu anataka kujitetea, anaona ili niweze kujitetea, labda nikisema hivi watamuogopa. Hiyo ndio kwa mtazamo wangu ninaouona.
Vikosi vya udhibiti wa kodi za serikali vya mamlaka ya mapato nchini mkoa wa Mara Vimejipanga kukabiliana na wafanyabiashara wanaotumia uwepo wa siku za mwisho wa mwaka kufanya biashara za magendo na kukwepa kulipa kodi.
Na mara hii nikielekea huko mkoani Tanga ambapo mkuu wa mkoa huo Omari Mgumba ameridhishwa na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, UWASA, ambao utakuwa mwarobaini wa kutatua changamoto ya maji kwa 100%. Dominic Maro na taarifa zaidi.
Ametanabaisha hayo mara baada ya kutembelea na kujionea utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 9 unaotekelezwa kwenye chanzo kikuu cha maji cha Mabayani.
Kwanza nimeridhishwa na maendeleo ya mradi ule. Tumeambiwa kwamba umefikia 75%. Lakini kimsingi kwamba ndani ya mwezi mmoja mradi ule utakuwa umekamilika kabisa. Na asilimia za maji ambao zile ya Tanga Jiji 94 tutakuwa tumepanda na kule Muheza itakuwa imepanda zaidi. Kama tunafahamu mradi huu utakuwa na manufaa kwa wilaya zetu zote mbili, kwa maana ya Tanga Jiji na Muheza. Ni imani yangu kwamba ile 95% mliofika ya maji mjini, tukikamilisha mradi huu inawezekana tukafikia 100% kabla ya mwaka 2025. Na hiyo itakuwa ni jambo jema, na watu wengine watakuja kujifunza Tanga UWASA namna gani mmeweza kukamilisha kufikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwapatia wananchi 100% ya maji mjini kabla ya muda huo kufika mwaka 2023.
Aidha, Mgumba amesema kwa sasa wananchi wa mkoa wa Tanga wameanza kuelewa umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, huku mwenyekiti wa bodi ya Tanga UWASA Dr. Ali Fungo ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tanga kuendelea kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ili waendelee kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwamba wameelewa vizuri serikali na wamemuelewa vizuri Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliposema watu tutunze vyanzo vya maji na tusifanye shughuli za binadamu katika vyanzo vya maji. Sisi wenyewe ni mashahidi, tumeona leo maji ni meupe, yani hayana udongo, hayajachafuka. Kwa hiyo ni maana yake kwamba watu wamezingatia maelekezo ya serikali.
Tunapenda kutoa wito kwa wananchi wote ambao wanaishi karibu na bwawa hili wahakikishe kwamba miundombinu iliyoko hapa iko hapa kwa ajili ya faida ya wananchi wote. Kwa hiyo wao wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanaitunza miundombinu hii, na sheria ipo na ile sheria inatekelezwa vile vile kama mlivyojionea wenyewe hapa, hakuna makazi yote karibu na bwawa, na tunahakikisha kwamba kweli hakuna uharibifu wote wa mazingira ambao unafanyika hapa, na wananchi wanaelewa, na kwa sababu wanaelewa wanashirikiana na sisi katika kulinda mazingira ya hapa na kuhifadhi mazingira hapa.
Kwa sasa mamlaka ya maji safi na utunzaji wa mazingira Tanga UWASA inatekeleza mradi mkubwa wa maji ambao ukikamilika utahakikishia wakazi wa Tanga pamoja na Muheza kupata maji safi na salama kwa muda wote. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Shukran sana Dominic Maro kwa taarifa hiyo. Wadau wa uvuvi katika Ziwa Victoria wameaswa kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki kwa njia za vizimba ili kutatua tatizo la ajira pamoja na changamoto ya upatikanaji wa samaki na hatimaye kukuza uchumi wa buluu katika ziwa hilo.
Mtaalamu mshauri kutoka kampuni inayojihusisha na kutoa utaalamu wa ufugaji pamoja na uzalishaji wa samaki kwa njia ya vizimba ya KCG Aquatic, Simon Christopher, ametoa wito huo wakati wa kuingiza majini vizimba vitatu vilivyotengenezwa na kampuni hiyo katika eneo la Igaragara wilayani Ilemela mkoani Mwanza vilivyogharimu shilingi milioni 30.
Wenzetu waliovuna hivi majuzi vikundi viwili vya Catfish na Chapakazi, tumeona sisi wenyewe kwa macho kwamba mbali na wao wanufaika, lakini imetoa ajira tena kwenye jamii, kwa sababu wao waliuzia watu wanaotafuta kipato kwingine. Ukiangalia waliokuwepo wananunua samaki nao wanaenda kutafuta fursa za jamii. Kumbe ule mradi unapanua ajira kubwa mno, na bado sasa kwenye jamii kufikiwa mboga ambayo ni samaki tumeikosa kwa muda mrefu, imefikia wakati watu wengi kwa wakati mmoja watu wanapokuwa wamevuna.
Ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambao ni sehemu ya mkakati wa kukuza uchumi wa bluu katika Ziwa Victoria unatajwa kuwa na faida nyingi ikiwemo kutatua changamoto ya ajira pamoja na uhaba wa samaki katika ziwa Victoria.
Umuhimu wa kufuga samaki kwa njia ya vizimba, kwanza ufugaji wa vizimba ni ufugaji ambao hauna changamoto nyingi. Cha kwanza ukilinganisha na vizimba vya nchi kavu. Ufugaji wa vizimba kwa ufugaji wa samaki kupitia vizimba, kwanza tunapata mavuno mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiangalia kwa kizimba kimoja, kwa mfano kizimba cha mita 10 tunaweza kuvuna samaki 40,000 mpaka 45,000. Kwa hiyo unaangalia kidogo unaona kwamba kidogo ni cha kwanza, faida mojawapo tunapata.
Mimi ombi langu katika serikali ipunguze bei ya hizi vifaa. Kwa mfano unakuta nyavu zingine mpaka inabidi tukazinunue Kenya. Kwa hiyo tunataka hata kama ni wataalamu walio na pesa zao, basi nao wajaribu kuagiza nyavu zije Tanzania ili tusiwe na nafasi tena ya kuzifuata Kenya.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi wa mwaro wa Igaragara wameiomba serikali kuwawezesha kupata vizimba ili waweze kuvua samaki kwa tija na hatimaye kufikia uchumi wa bluu.
Tunaiomba serikali ituwezeshe, ituletee vizimba ili na sisi tufuge samaki, maana ili ziwa letu samaki zimegoma za mgonzo. Tunamuomba diwani wetu atuwezeshe na sisi ili serikali na sisi tuweze kupata, tuweze na sisi kufuga samaki.
Yaani kazi yetu tunayoifanya hii naona inakuwa sio endelevu sana, yani inakuwa na maisha duni sana. Labda tukipata mradi kama huu kidogo, labda na sisi tunaweza tukapata mafao yoyote yale.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo na kwenda mapumziko mafupi, na nikirejea itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami love.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani. Huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Na mara hii mtazamaji, tunapata taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu BOT, na kama ambavyo inaonekana katika mfumo wa jedwali.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this.
Naam, shukrani sana mtazamaji. Hizo ni taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania. Na mara hii tunapata taarifa za utabiri wa hali ya hewa katika kipindi cha saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania, TMA.
Habari gani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya anga. Mifumo ya anga bado inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi, Mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la matarajio ya vipindi vya mvua kubwa hususan katika mikoa ya Singida, Dodoma, Iringa, Mbeya, Rukwa, Songwe, Njombe, Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Tafadhali Kuwa tahadhari. Kiwango cha juu kabisa cha joto la juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Naam, mpenzi mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Tanzania tuna la ziada.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania TMA, TumainiHabari haina la ziada. Shukrani kwako, lakini pia niwashukuru wale ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa taarifa hii, na niendelee kukutakia heri ya sikukuu ya Christmas. Mimi ni Anet Nyoni, mpaka wakati mwingine, mara nyingine, bye bye.